Ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa, na kama kawaida tunazungumzia masuala ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Na hii leo tumekuja na hii mada inayohusiana na jamii. Kwa nini kunakuwa na mmomonyoko wa maadili kwa watoto wa kike na wa kiume? Na huyu hapa ni mzazi, naye ataelezea kipi kinachangia mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu.
Kwa mtazamo wangu mimi nadhani ni labda utandawazi. Utandawazi unachangia sana 80% kuhusisha mmomonyoko wa maadili. Ukiangalia kama watoto wa kike, watoto wa kike ni 80% pia niseme, au ndo wanazidisha. Ukiangalia pia hata kwenye mavazi yao wanayovaa, wakitoka, hata kama ukitoka, yani labda ufanye matembezi yako au ufanye uchunguzi wako, ukitoka kuelekea labda sehemu, jaribu kutazama watoto wa kike mavazi waliovaa, asilimia chache sana, labda 20% unakuta wamevaa wamejistiri, lakini 80% wote wamevaa ovyo. Unaona eh? Yaani kuanzia mavazi yao unakuta wamevaa uchi, sketi haieleweki, mpasuo mpaka kiunoni. Unaona? Unakuta kama kavaa labda, unakuta sometimes kavaa suruali, hii suruali aliyovaa inamuonyesha mpaka yani jinsi alivyo mwili wake yeye, viungo vyake vyote vinaonekana. Haya maadili yanatoka wapi? Na wazazi sio kama hawayaoni, wanayaona haya, hawakemei. Unategemea tunapata nini labda kwa kizazi hiki? Unaona? Pia nadhani nao wazazi wanahusika kwa hili. Unaona eh? Endapo labda unaona mwanao kafanya kitu ambacho hujakipenda au kafanya kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya na bado unamtazama, unamwangalia tu na unafurahia hilo jambo, unategemea kitu gani? Lazima tupate kizazi ambacho kiko loko, kiko tofauti kabisa na kizazi kilichopita. Ukitazama pia hata wazazi wetu mimi tangu nilivyokuwa mimi kama mimi, sijai kushuhudia labda mkuta mamangu kavaa labda sketi fupi, kavaa gauni lililombana. Unaona? Kwa sababu gani? Wazazi wao pia nao walifanya hivyo hivyo, walilelewa kwenye mazingira ambayo ni maadili mazuri kuhusu mavazi, kauli pia na heshima. Lakini kizazi hiki, mama kwanza, mtoto wa miaka 3, unakuta mtoto wa miaka 3 kuna vishula vita videkea sijui, mtoto analelewa shuleni. Kule shuleni mtoto anakaa zaidi ya miezi 6, humjui mwanao ana mazingira gani, analelewa huyo mwalimu anayemlea pia naye kalelewa kwenye mazingira gani, huelewi. Unaona? Kwa mtoto anapokuja nyumbani, unakuta mtoto katoka shule, akifika nyumbani anapokuta mkazo, mama labda ana maadili mazuri, anatia mkazo bwana hakuna kuvaa nguo, anaona kama vile anaonewa. Unakuta muda mwingine sasa mtoto hata kurudi nyumbani anapofika likizo, nyumbani hataki kurudi, anatamani abaki kule shule, kwa sababu shule yuko free, anafanya kitu anavyovitaka. Unakuta anatumia sometimes wanakatazwa kutumia hata simu, lakini unakuta sometimes wanatumia simu kisirisiri kama vile wako jela. Unaona? Unaweza kusema simu hakuna, lakini zipo tunatumia. Unaona eh? Sasa ni hilo tu nadhani.
Kwa uelewa wangu, swala la watoto, kwanza mimi ni mzazi. Watoto najua wanalelewa namna mbili. Mtoto amlea nyumbani, mama utashika pati yako, utamlea nyumbani kwa yale ambayo anatakiwa mtoto afanye. Mtoto analelewa upande wa pili shuleni. Shuleni naye mwalimu naye anamlea shuleni mtoto kulingana na jinsi elimu yetu Tanzania inavyosema. Mwalimu pia ni mzazi, na mimi nyumbani nikirudi na mimi pia ni mzazi. Nitasemea kwa upande hizi mbili. Kuna mzazi, kuna mtoto wa shule hizi za tuseme za boarding na mtoto wa shule za day. Mtoto anaenda shule za boarding ni mzazi kwanza anakuwa pesa zingine. Nyumbani dada wa kazi hana. Na sio kwamba hana kwa sababu amesema ameshindwa kumlipa, hapana, sipo kwenye njia hiyo. Ni jinsi anaona kwamba nimebanwa huku, lakini kule bado kuna mzazi mwingine ambaye ni mwalimu, pia atamfunza mtoto, atamlea mtoto. Kwa mfano nasemea kwa mfano kama watoto wadogo kuanzia miaka 5 kuendelea, atafua nguo zake za ndani mwenyewe, kwanza atamka, atabrush, atafua, kuoga ataoga mwenyewe, ila nguo hizi zingine ngumu ngumu ikiwa anti atawafulia shuleni. Akija nyumbani mtoto ndio vile vile mzazi atafanya zile kazi za mtoto. Kwa mfano atamfulia, atamuogesha, atamwandalia chakula hivyo. Lakini na kingine kinasababisha tena mtu anapeleka mtoto shule ya boarding, watoto wanamkaga saa 11 asubuhi. Mtoto hajanywa chai, anasinzia kwenye gari. Kwa anaona nikimpeleka kule shuleni kule, akiamka saa 12 shuleni. Kwanza kabisa mtoto hadi ifike muda wa shuleni wa kuingia darasani kwanza kipindi, mtoto kapumzika, kafanya usafi, kanywa uji kwa wakati hivyo. Ni tofauti na mtoto anaamka saa 11 anawahi gari lisimuache, kukwepa zile purukushani za kukimbia na bodaboda kuwahi gari, mtoto akawa bado na afya nzuri. Unasema kwamba mtoto anakaa boarding awe na malezi mazuri, si awe na afya nzuri, lakini ni uongo. Anakaa nyumbani bado kuna haki zake za msingi tu apate. Kwa mfano nasemea ya asubuhi, mtoto anywe chai kwa wakati.
Kwa anatoka shule na kwenye gari analala. Akirudi saa 11 tena kibaya zaidi. Kwenye gari hao anakuwa nao kwenye gari, huyo ante kwenye gari anawachunga. Akifika dukani, kwa mfano kama dukani kwangu hapa, atanunua soda, atanunua keki, mtoto anamuona, mtoto anajisikia kusononeka ndani ya nafsi yake. Lakini angekuwa yuko boarding matatizo haya asingeyapata. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu maadili, mimi ningeona kwamba tunaangalia, tuna balance huku na huku. Kuna mazuri kwenye kumlea mtoto anayeenda shule na kurudi, na wa boarding kuna malezi mengine anayapata. Kwa uelewa wangu huo niko nao. Na ina mazingira ya mtaani ndio yanasababisha tena mpaka mtu anafanya vile kwamba mtoto ni mlee hivi, ni mlee hivi. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kipi kinasababisha mmomonyoko wa maadili kwenye jamii?
Au ye mimi naona ni wazazi wenyewe jinsi wanavyowalea watoto wao. Maana da una wazazi wengine siku hizi ndo kama hivyo, teknolojia inakuwa, utandawazi.
Okay, labda smartphone ndo zinachangia ama ni mazingira watoto wanaokulia, pengine mtoto muda mwingi anakuwa hayuko na mzazi, anashinda daycare, kwa hiyo malezi ya kule na ya nyumbani yanakuwa ni tofauti.
Da, mimi naona ni mazingira yeye mwenyewe mtoto anapokulia. Maana kama kuna watoto wengine tunashinda nao mtaani, na mimi mwenyewe ukizingatia ni mtu fulani oya oya tu. Yaani mimi sio eti kwamba namna gani, mimi mitaa ndo imenilea. Kwa hiyo kama wazazi sio ile kizazi sana, si unaelewa? Kwa hiyo da mimi mwenyewe na vile vile ukizungumzia kwenye mmomonyoko wa maadili, na mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Maadili yangu nafikiri sio eti yale ya kidogo mashairi fulani hivi hayajakaa sawa sambamba. Kwa hiyo da nafikiri ni malezi tu mimi waga anachangia kwa mambo fulani na kwa hiyo iko hivyo.
Una nini cha kuwashauri wazazi sasa?
Na mimi mwenyewe ni mzazi vile vile. Hapo katika kuwashauri wazazi naomba nijishauri na mimi mwenyewe sasa. Kwa kuwa na mimi mwenyewe nina familia, ni baba wa watoto wawili sasa. Ya kwamba na mimi mwenyewe mwanangu asije akapita zile nyendo nilizopita. Maana na mimi mwenyewe bwana sometimes zile da kuna sometimes napita. Kuna mazingira na zenyewe zinanihukumu. Kwamba naishauri jamii ndo basi tu nimepata machungu sana, nimekumbuka mbali dadangu.